Hii ni exclusive, walificha sana lakini hatimaye sisi kama wambea tulisema, tulishaweka ahadi kwamba tutajua, tutafahamu. Mimi kama kiungo mshambuliaji wa entertainment King Misha Salaman Talent ndani ya Hatuboi Media nimeweza kukuletea moja kati ya picha ambayo waliificha sana na akaunti ambayo waliificha sana ya mtoto Jasmine. Huyu ni mtoto wa Aliyah pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hivi Diamond wanamuita Baba J, na hata Aliyah ambaye ni presenter wa Wasafi, huyu ni ex chimama wa Diamond ambaye tayari alishazaa naye. Na kipindi kile kama unakumbuka, kulishawahi kuwa na kijiugomvi kati ya Zuchu na Aliyah, walikuwa hawaelewani na bifu lilikuwa ni kwa sababu tu Diamond sasa hivi ni kwamba imebakia tu kuwa ni historia ya kuwa ni maex, lakini tayari wana mtoto. Na Diamond sasa hivi ukiachana na watoto walionao kina Tiffah, kina Nillan na kina Dylan, lakini pia sasa hivi tunamuita Baba J, yani Baba Jasmine ndo mtoto halisi halali kabisa. Na kama unavyoona hiyo picha ya mtoto, yani unaona kabisa kwamba kuna udiamond fulani alafu pia kuna ualia fulani. Ukichanganya udiamond na ualia ndo unampata Jasmine. Kwa hiyo hivi sasa Diamond another trending story na udaku ama umbea ambao walijaribu sana kuuficha, na ilikuwa ni akili ambayo pengine labda Mama J mwenyewe ndo alikuwa ameamua aishi lifestyle hiyo, na of course amekuwa akifanya maisha yake kwa siri sana, yani amekuwa akizingatia personal lifestyle yake, hataki iwe public. Kwa hiyo alijitahidi sana kuswitch watu wasielewe nini kinachoendelea, na mwisho siku tu watu wakawa wanasikia kwamba kweli Diamond ameshazaa na Aliyah, lakini shida ikawa ni kupata picha ya mtoto na kujua akaunti ya mtoto, lakini hatimaye tumesanuka na tumeshapata akaunti ya mtoto na tumeshajua kwamba Diamond anaitwa Baba J na mtoto ni mkubwa tu kama unavyoweza kumuona. Na Diamond hivi sasa anagaramika vizuri na kutoa huduma vizuri kwa mama yake ambaye mama ni J. Of course ni kwamba gharama zinaenda vizuri na hakuna shida si ya kupelekana mahakamani, na kama unavyomwona Aliyah amerudi studio anafanya kazi kama kawaida, lakini ukweli ni kwamba maisha yanasonga na Baba J anaendelea kuwajibika kama mzazi kwa Mama J kupeleka huduma zote ambazo zinastahili kwa mtoto, kwa sababu anajua kabisa kwamba ni mtoto wake wa halali. Hiyo ndio moja kati ya trending story. Tukutane kwenye upande wa comment. Hii ni Hatuboi Media.